Okay. Sasa ndugu zangu wa Bugoba, mmekwisha.
Watu wa Ukoma pale, si ndio? Tumewaletea milioni 500, lakini tumewapelekea pia watu wa Itagata milioni 500. Mnanielewa? Na mimi leo nimepita pale, nimeona yale majengo. Mnastahili kuwa na kituo cha afya pale. Sawa sawa, ndugu zangu. Kituo cha afya kinastahili pale kwa sababu yale majengo pamoja kwamba yamechakaa, lakini gharama yake itakuwa ni ndogo zaidi kuyakarabati kuliko kujenga upya. Tukileta milioni 500 pale tayari, na uhakika pale watu wa Bugoba mtakuwa mnashangilia. Mtakuwa mnaimba mapambio tusikukosa kumsifia Mama Samia, si ndio? Kumsifia Mwantona, si ndio? Na kumsifia Mponi kwamba utusaidia kupata kituo cha afya. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, kituo cha afya kinakuja, kituo cha afya kinaweza kujengwa hapo kwenu Makete. Lakini nafikiri mlitusikia bungeni pia tukipambania hicho kituo cha afya kwamba tubadilishe majengo yakarabatiwe tupate kituo cha afya, na waziri aliahidi kuja huku, kwa bahati mbaya kufika. Na ndio matunda hayo sasa watu tumewaletea kituo cha afya watu wa Bugoba, lakini pia watu wa Kisondela. Hongereni sana watu wa Kisondela. Hongereni sana. Nilipokuja hapa niliwaambia kwamba maendeleo ya Ndubi yataletwa na Ndubi wenyewe, si ndio? Sasa mlivyochangia mkajenga mpaka msingi, siwezi kuondoka hivi hivi. Joyce na lori. Lazima mpeke mfuko 100 nume waangalie kama ndio kujenga mpaka juu. Na kule juu pia mkishafika kule kwenye kupaua. Mnasikia? Kama mkishafika kenchi nitawapa pia mabati. Mheshimiwa Diwani, kazana na watu wako. Si ndio? Pambaneni, changishaneni, mkishawatia mfuko 100 jengeni, mkishapaua mbao kule juu, mabati juu yangu mimi. Mabati mangapi? Yatakuwa mabati mangapi, mwenyekiti? Eh? Yatakuwa mangapi hamjui? Hamtaniambia, nitawaletea mabati.
Tungehitaji kupata mtaalamu wa kilimo kwa sababu huku tunapata mvua nyingi sana, kwamba kipindi hiki jamani, limeni zao fulani mtapata, ili tusaidie, kwa sababu hata utakuta hawa wenzangu, dada zangu au dogo zangu wanakosa hela za kutoa huko shuleni kwa sababu mazao wanaolima wanapata kidogo kwa ajili ya kujitosheleza wao nyumbani. Kwa hiyo anakosa hata 1000, 10,000 kwa ajili ya kumlipia mwanae. Kwa hiyo tungehitaji mtaalamu afisa kilimo huku, hujaja naye hapa.
Nashukuru Mheshimiwa, ni kweli katika kijiji cha Mpuga hakuna mtaalamu wala mtendaji, lakini mpaka sasa halmashauri imefanya jitihada za kuomba kibali kwenye tume ya utumishi kwa ajili ya kuajiri watumishi mbalimbali wakiwemo wa kilimo pamoja na watendaji. Kwa hili naomba tulichukue nafasi, sio muda mrefu, kwa sababu kibali kimeshatoka. Zitakapotangazwa tutawapa kipaumbele.
Mheshimiwa Mbunge, tuko pamoja na wewe hata kwaja mbele tunakoelekea.
Amina.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Anton Mwantona, nashukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Vijana wa halmashauri wanashukuru sana, pamoja na Mheshimiwa Diwani Mponi, nakushukuru sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Deni Anganisie. Tunashukuru mbunge kwa ujio wako, tumefurahi sana kupewa vifaa vya michezo.
Ukishinda kule utaenda wilayani. Wilayani ukiwa mshindi wa kwanza utapata milioni 5. Ukiwa mshindi wa pili utapata milioni 3. Ukiwa mshindi wa tatu utapata milioni 2. Mkomee mpira timu yote, si timu gani zile? Ndubi, Kililila na Lusungu. Na mkomee mpira mkaenda kumwanya.